Virusi vinaenea kwa kasi zaidi kuliko wakati wa wimbi la pili, kulingana na Africa CDC. Zaidi ni kwamba vituo vya matibabu vinazidiwa. Afrika inashuhudia ongezeko la asilimia 30 ya kesi mpya ikilinganishwa na wiki iliyopita. Wakati huo ni asilimia 1 pekee ya watu barani humo wamepata chanjo kamili, anasema John Nkengasong, mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Africa CDC.
We are running a race behind time in the pandemic is ahead of us.
Tunaharakisha kasi hii ambayo tupo nyuma kwa sababu janga hivi sasa lipo mbele yetu.
Let me put it very bluntly, we are not winning in Africa.
Wacha niweke wazi juu ya hili.
We are not winning in Africa this battle against the virus.
Hatuwezi kushinda juhudi hizi barani Afrika, hatuwezi kushinda mapambano barani Afrika dhidi ya virusi hivi.
So it really doesn't matter to me at this point whether the vaccines are from COVAX or from anything.
Kwa hivyo haijalishi kwangu wakati huu kama chanjo ni kutoka COVAX au kutoka popote duniani.
What we need is rapid access to vaccines to member states.
Wiki moja iliyopita imekuwa ngumu kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni hata baada ya kufunga shughuli zote za umma nchini humo kufuatia ongezeko kubwa la maambukizi pamoja na vifo vya COVID-19. Kile kinachowapa wasiwasi maafisa wa afya pamoja na rais nchini humo, pamoja na hayo, ni aina mpya ya virusi vya Delta vinavyosababisha kifo vimegundulika kwanza nchini India, ambavyo vimeingia katika vizazi vyote na matabaka ya kijamii. Kiwango dhaifu cha chanjo huko Afrika Kusini kinalaumiwa kwa kuchangia kuongezeka kwa virusi hivyo. Nchi hiyo imekuwa na uhaba wa chanjo kati ya uelewesho mwingine. Wiki iliyopita wanachama wa Economic Freedom Fighters EFF waliandamana kwenda ofisi za mamlaka inayohusika na udhibiti wa bidhaa za afya mjini Pretoria nchini Afrika Kusini kudai taasisi hiyo iharakishe uidhinishwaji wa chanjo ya Sputnik V kutoka Russia na chanjo ya Sinovac kutoka China, anasema Vuyani Pambo, msemaji wa Economic Freedom Fighters.
We're dying in numbers. We're tired of seeing our loved ones die like flies.
Tunakufa kwa idadi kubwa.
We're going to stand up and demand a vaccine.
Tumechoka kuona wapendwa wetu wanakufa kama nzi.
We're going to stand up and demand Sputnik V, which we know very well has got an efficacy of 97%.
Tutasimama na kudai chanjo. Tutasimama na kudai Sputnik V ambayo tunajua vizuri kwamba ina ufanisi wa asilimia 97.
We want the Sinovac. We have seen what happens in China.
Tunataka Sinovac. Tumeshuhudia kile kilichotokea China.
In China, as we speak right now, 800 million people have been vaccinated.
Nchini China hivi tunavyozungumza, watu milioni 800 wamepata chanjo. Hakuna kinachotokea kwa watu hao, wanatembea bila kuvaa barakoa.
Nothing is happening to those people. They are walking around without masks. Why should we act like there is no solution when there is a solution?
Zimbabwe ilipokea takriban dozi 500,000 za chanjo ya China ya Sinopharm dhidi ya COVID-19 ambayo itasaidia nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kuimarisha chanjo yake. Shinikizo litatoa ulinzi unaohitajika dhidi ya ongezeko jipya kwa mashambulizi, kulazwa hospitalini na vifo wakati wimbi la tatu linashika kasi. Huku chanjo bado ni hiari kwa kila mtu, baadhi ya makundi hivi karibuni yanaweza kulazimishwa kupata chanjo. Huyu hapa Dr. John Mangwiro, naibu waziri wa afya nchini Zimbabwe.
We are going to say, if you really want to be selling at your marketplace or to be where you are, you need to be vaccinated.
Tutasema ikiwa kweli unataka kuuza kwenye soko lako au mahala ulipo, unahitaji kupewa chanjo.
We definitely need to see that you have a certificate for you to continue doing that business.
Kwa kweli tunahitaji kuona kuwa una cheti chako cha kuendelea kufanya biashara hiyo.
We do not want any Zimbabwean to be a risk to another Zimbabwean.
Hatutaki Mzimbabwe yeyote awe katika hali ya kuhatarisha maisha ya mwingine.
Shirika la habari la Associated Press AP linaripoti kwamba uchambuzi wake wa hivi karibuni kuhusu vifo vya COVID-19 unaonyesha kwamba karibu vifo vyote vilivyotokea ni kwa watu ambao walikuwa hawajachanjwa. Shirika hilo la habari limetoa matokeo ya tathmini yake ni onyesho kubwa la jinsi chanjo zilivyokuwa na ufanisi. Kwa kuongezea, AP ilisema vifo kwa siku vinaweza kuwa sifuri kama kila mtu anayestahiki kupata chanjo amepata.